Kwa majina naitwa Charles Kiriinya, ni mtu wa kuzaliwa Nari, kaunti yangu ni Meru, sub county ni Buuri, area yangu inaitwa Kirachene. Nimesomea shule ya Runguru kutoka class 1, kutoka nursery mpaka class 8. Kutoka hapo sikuendelea na masomo kwa sababu ya hali ya pesa. Kwa hii area yetu ya Kirachene, shida yetu sana ni maji, inakuja kwa mara moja kwa mwezi. Kwa hivyo hakuna kitu unaweza kufanya, ni maji tu ya kukunywa. Unaweka kwa mitungi unakunywa, inamalizika unakaa wakati mwingine mwezi mwingine moja, alafu unapata maji. Saa ingine tukipanda mahindi, kwa sababu ni juu ya mawe, haimei vizuri, inakuwa vitunguu, inamea inakuwa kama vitunguu, hakuna cha kuvuna. Kwa hivyo shida ni mingi kwa sababu tuko juu ya mawe. Mwaka wa 2019 niligonjeka na tumbo, nikaambia bibi anipeleke hospitali. Tukaenda Meru Hospital, nikaenda tukatibiwa, nikapatiwa madawa, alafu tukarudi nyumbani tena. Baada ya siku mbili nikasikia hiyo ugonjwa inanishindi tu hata kama nakunywa madawa. Tulienda General tena. Wakati tulienda tukapatiwa dawa, tukakuja nyumbani tena. Alafu baada ya siku mbili tena, nikasikia hapana. Tukaenda tukaambiwa, tukaenda hospitali tena Meru Town, tukaambiwa tuende tukafanyiwe scanning. Wakati tulienda kufanyiwa scanning, ikaonekana kwa hii kitu hii ya kumeza mahali imefungana, hiyo nyama inakuwa. Nikasikia hiyo uchungu tu inaendelea. Nikamwambia sasa, nikamuuliza bibi yangu, sasa tutafanya nini? Akasema wacha aombe pesa kwa familia yao ili tuweze kuenda kuangaliwa zaidi ni nini. Hapo kulikuwa na uchungu sana kwa koo. Tukaenda tukapimwa, nikapimwa, kwanza nikadungwa sindano ya kutuliza makali. Kutoka hapo tukakuja tena, tukakuja nyumbani. Alafu wakati tulikuja nyumbani, ile sindano ile dawa wakati ilimalizika, nikasikia hapana. Nikamaliza siku moja tu, tukaenda hospitali tena. Sasa hapo niliambiwa lazima nifanyiwe scanning ili nijulikane ni nini niko naye. Tulienda General Hospital, nikatumwa Charia ili niweze kufanyiwa scanning huko. Tulienda Charia lakini hakuna pesa. Tulikuja tukaomba majirani huko, tulipata tu pesa kidogo sana, na huko Charia kulikuwa na 10,000. Tulikuwa tunaitishwa 10,000. Tulikuja tukaomba, tukaomba, bahati mzuri tukapata hata kwa makanisa, tukateremka mpaka Charia Hospital Kotolengo. Tukaenda tukalipa, huko Charia daktari anakuanga Jumanne. Tukaingia, daktari akakuja akaniingisha kwa mashini. Kuniingisha kwa mashini, ikaonekana koo yangu imefungana. Na wakati huo sikuwa na meza kitu, kwa sababu nilikuwa na meza kitu haingii, inatoka tena. Nikimeza kitu inatoka tena kwa sababu haina nafasi ya kuingia. Nikakaa, Nikashindi hiyo nini ikashindi na uchungu. Tukarudi tena huko tukaomba pesa tu, kwa sababu hakuna namna ya kufanya. Tuliomba pesa tu na shinda ya kulipa ndio hiyo, hatupati mahali pa hakuna kibarua. Tuliweza kurudi tena ili niweze kuangaliwa vizuri vile hiyo koo inakaa. Daktari alienda akatuambia huko Charia Hospital, aliweza kutuambia lazima hiyo kitu iweze kama inaweza kufunguliwa kidogo, tutafungua kidogo, lakini kulingana na vile machini itafanya kazi, lakini inaweza itafanyika nifanyiwe upasuaji. Basi wakati alituambia pesa ya kufunguliwa, ai, na hatuna. Sasa tukashangaa tutafanya nini? Ilibidi turudi tena na shinda yangu nyumbani. Saa hakuna kukula, hakuna kukunywa, tulikuja nyumbani ni kukaa hivyo tu. Tukashindi tu, nikaambia bibi hakuna kitu ingine tutafanya, tutaomba pesa. Tulikuwa tunalipishwa 45,000 huko Charia ili niweze kufunguliwa, niweze kumeza hata maji. Wakati huo sisi hatuna pesa, hatuna nini, ni kuomba tu. Tuliomba makanisa, tukaomba majirani, tukaomba marafiki, masemeji. Hiyo pesa iwezi ikafika 45,000. Kwa hivyo tuliteremka tena Charia Hospital. Wakati tulienda tukazungumza na daktari, akatuambia tulipe 10,000 nifunguliwe tu kidogo niweze kumeza maji tu. Tulikuwa na 10,000 tukampatia, akanifungua kidogo kulingana na vile ile hiyo kitu inafungana, akanifungua kidogo nikaweza kumeza maji. Sasa shinda yetu ni pesa. Akatuambia lazima niende Kenyatta niweze kufanyiwa upasuaji. Kwa hivyo kufungua hii mimi nafunguliwa, inafunguliwa inafungana kwa mwezi mmoja. Kwa hivyo kwa kila mwezi mi natumia 10,000 kwenda kufunguliwa kila mwezi kwa sababu inafungana kwa mwezi. Natumia 10,000 kufunguliwa, 10,000 kufunguliwa, na gharama iko. Kwa hivyo hii 2021 nilikuwa na mbuzi, hata ng'ombe nilikuwa naye. Nimeuza mbuzi ili niweze kwa kila, yani hizo mbuzi ni bibi alikuwa na chama akapatiwa hiyo mbuzi zikasaana tu, lakini sasa zimeisha kwa sababu hakuna pesa, tunauza naenda hospitali kwa sababu hakuna pesa, asipouza hakuna mahali ya kutoa pesa kwa sababu familia imechoka, hata wao hawana pesa. Kwa hivyo hii 2021 nimeuza hata ng'ombe mbili. Sijui sasa nitauza nini kwa sababu sina chochote cha kuuza, nimeuza zimemalizika. Saa juzi ilifungana tena, nikafungana kabisa, nikalemewa kumeza maji, hata maji yenyewe ikalemewa kuingia. Tukaenda hospitali na bibi. Wakati tulienda hospitali, daktari akatuambia, akanifanyia vipimo, akaniscan tena, akaniambia Ama akaambia bibi, hii kitu inashindi na inaanza kufungana kabisa. Kwa hivyo lazima niende nifanyiwe upasuaji. Sasa tukamuuliza tutafanya nini, akatuambia lazima mtafute fedha kwa haraka ili niweze kupelekwa Kenyatta nifanyiwe upasuaji. Alipigia daktari wa huko Kenyatta wa upasuaji, akamwambia kuna mtu amefungana koo, akamwambia, akamuuliza pesa ni ngapi, akamwambia mwambie akuja na 300,000. Sasa akatuelezea vile daktari amemwambia, kumuelezea akatuambia amemwambia ni 300,000 ndio daktari anataka ili afanye upasuaji. Saa ile shinda iko, nilitumia familia yetu mwaka wa 2019, mwaka wa 2020 kuwaomba pesa, kuwaomba tena ili tuone vile tutapata 300,000. Wakaniambia hao hawana uwezo tena, hata makanisa hawana uwezo, kwa sababu ndio nilikuwa naomba, hata madeni tuko nayo bado hatutalipa, bado kulipa. Sasa sijui vile nitafanya ili niweze kupata hiyo pesa, kwa sababu daktari alituelezea hata hiyo kufunguliwa haiwezi kafunguliwa tena, kwa sababu hata kufungua hiyo, kufungua ni shinda. Ikikaa ikifunga funguliwa ni shinda, kwa sababu ni moto inaingia ndani ya stima. Sasa naomba sasa na, wakati niliomba familia wakaniambia hawana kitu. Sasa mimi nachanganyikiwa vile nitafanya, na mi nataka 300,000 ili niweze kuenda Kenyatta ili niweze kufanyiwa upasuaji. Kwa hivyo siwezi fanya kazi yoyote kwa sababu sina nguvu kwa mwili, kwa sababu mtu kama hakuli, kama hakunywi vizuri, nguvu inatoka wapi? Kwa hivyo mimi niko na shida, siwezi fanya kazi yoyote. Hata bibi yangu ni mzuri sana, kwa sababu ndiye ananishughulikia mambo yote. Hata watoto wanasoma na hata pesa yao kusoma ndio shida sana. Kwa hivyo bibi ni mzuri sana kwa sababu anashughulikia, na hata akipata kibarua ya siku moja, hiyo ingine inapotea. Kwa hivyo tunakula kwa bibi. Bibi akipata kibarua tunakula, kama ama jirani anatuletea tunakula. Kwa hivyo naomba Wakenya wenzangu waweze kunisaidia kwa hii pesa naitishwa kwa Kenyatta, kwa sababu hii pesa naitishwa Kenyatta 300,000 niweze kufanyiwa upasuaji. Hata saa hii tunasema hata mate haiwezi kaingia, haiwezi nikameza. Kwa hivyo mi naomba Wakenya wenzangu wanisaidie na pesa niweze kwenda kufanyiwa upasuaji. Na naomba pesa kwa hivyo yule anasikia anaweza kunisaidia, anaweza kunisaidia na kwa namba kwa simu yangu ya namba ni 07 10 44 04 55. Naweza kurudia tena nambari yangu ya simu 07 10 44 04 57. Na nasema wala tanisaidia, nitasema asanti na Mungu aweze kuwabariki, waweze kunisaidia niweze kwenda hospitali nifanyiwe upasuaji.